Fema Club na Fema Radio Show.
Ni muda mwingine tena tunakutana ndani ya Fema Radio Show. Napenda kukukaribisha wewe na kukushukuru sana kwa kutegea sikio Fema Radio Show. Muda huu hapa tunazungumza masuala ambayo yanatuhusu sisi vijana nchini Tanzania. Na leo basi ndani ya Fema Radio Show tukiwa tunazungumza mada kuu ya umuhimu wa kuwa kwenye vikundi na umuhimu pia wa vijana kujiunga kwenye vikundi, hasa vikundi vya wakulima. Leo nafikiri tunazungumza swala muhimu zaidi, ukizingatia tena sisi ni mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha tunakuwa na usawa wa jinsia nchini Tanzania katika masuala tofauti tofauti. Leo basi ndani ya Fema Radio Show tutazungumza kuhusiana na swala la usawa wa jinsia katika vikundi vya wakulima. Kuna umuhimu wowote? Hasa tukiwa tunazungumza swala la vijana kujiunga kwenye vikundi, kuna umuhimu wa sisi kuzungumza swala la usawa wa jinsia eh? Na kwa nini? Ni maswali ambayo tutayajibu leo kwenye Fema Radio Show. Fema Radio Show inaletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue, Ansaf pamoja na ACT. Na ndani ya studio basi kama ilivyo kawaida uko nami Rebecca Yumi. Na kwa kuanza basi tujiunge na ripota wangu Wilgod Abraham akitokea Bangata Arusha. Yeye amezunguka katika sehemu tofauti tofauti akiwauliza wananchi, unadhani vikundi ambavyo vina wanawake peke yao au wanaume peke yao vinafanikiwa zaidi kuliko wakiwa mchanganyiko, na kwa nini? Swali muhimu sana, na Wilgod yuko hapa kutupa majibu tofauti tofauti ya wananchi.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Niko mitaa ya Bangata nikikusanya maoni ya uwiano kati ya mwanamke na mwanaume katika vikundi. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Simbora.
Unadhani vikundi ambavyo vina wanaume peke yake au vina wanawake peke yake wananufaika zaidi kuliko vyenye mchanganyiko?
Maoni yangu, kila vikundi vinavyojiunga viwe na jinsia mbili kati ya wanawake na wanaume, kwa sababu kujitenga kunaonyesha kwamba kuna udhaifu fulani wa jinsia.
Nimekutana na kaka hapa, unaitwa nani?
Safu Ebeneza.
Safu Ebeneza, unadhani kikundi chenye wanawake peke yake au chenye wanaume peke yake kinanufaikaje?
Kikundi kwanza kinatakiwa kiwe na kimechanganyikana na wanaume na wanawake ili kuwe na changamoto.
Naitwa Rosi Baraka. Mimi nafikiri ni kwa sababu labda tukiwa sisi wanawake peke yetu tunaweza tukasikilizana zaidi kuliko tukiwa mchanganyiko, maana mara zingine unakuta wanaume wana ushauri tofauti na mawazo ya wanawake.
Naitwa Priska Loti. Mimi nadhani wanaume wakiwa peke yao huwa wanafanya kazi bila shida, lakini wakina mama saa ingine wanakuwa na story huko shambani.
Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Namnya Kebeneza. Ni kwa sababu wanaume wakikaa wenyewe wanatumia busara na nguvu nyingi shambani, alafu wanawake wakikaa wenyewe wanapoteza muda kwa kuongea maneno mengi. Kuwa na mchanganyiko ni bora kwa sababu gani? Wanaume na wanaume kidogo, wanawake watakuwa wanaheshimu wanaume kule, wakaongea mambo yenye busara na kufanya kazi kwa bidii.
Mimi naona na wanawake mara nyingi wanakuwa ni watu wa maneno mengi. Kwa hiyo naona bora wawe na mchanganyiko, kiwepo na mchanganyiko wa wanaume na wanawake.
Nikiripoti kutoka Bangata, Arusha, mimi ni Wilgod Abrahamu wa Fema Radio Show.
Yes, hayo yalikuwa ni maoni ya wananchi tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo, lakini wewe pia msikilizaji unaweza kutuma maoni yako kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Na swala ambalo tunazungumza basi ni kuhusiana na usawa wa jinsia katika vikundi vya wakulima. Wewe unaonaje hili swala limekaaje kaaje? Kuna umuhimu wote wa kuzingatia hili swala watu ambapo wanaunda kikundi au tuambie maoni yako kupitia namba ambayo nimeitaja hapo. Bado niko na ripota wangu Wilgod Abraham na muda huu hapa basi anamleta Jipange wa Fema Radio Show. Tuende tumsikilize Jipange alafu tutarudi tena hapa hapa ndani ya Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Jipange.
Asante sana Rebecca kutoka studio. Mimi niko kwenye kijiji cha Bangata, niko na mwanachama wa Laturok. Maswali machache nataka kumuuliza kuhusu kikundi chao kati ya uwiano wa mwanamke na mwanaume katika kikundi. Ilikuwaje mpaka ukajiunga kwenye kikundi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina langu mimi naitwa Jenny Isaac Elisha, ni mwanakikundi katika kikundi cha Laturo Group. Nilijiunga kwenye kikundi baada ya kukutana na wenzangu, wakanieleza kwamba kuna kikundi kimeanzishwa na wakanieleza manufaa ya kikundi na faida ya kikundi. Ndipo nami nikaamua kuchukua maamuzi ya kujiunga na kikundi.
Funguka shambani, peta maishani.
Unaweza ukanieleza tofauti gani tangu huo unafanya kilimo chako mwenyewe na tangu ulipoingia kwenye kikundi?
Tofauti ni kubwa sana ndugu mtangazaji. Nilipokuwa nafanya kazi mwenyewe, Kazi ilikuwa ni ngumu sana, nilikuwa nakutana na changamoto nyingi sana kama mwanamke. Kwa sababu najua kwamba mwanamke ana shughuli nyingi sana ambazo zinamtegemea. Nilikuwa nikifanya kazi peke yangu, nilikuwa nachukua muda mrefu sana kufanya kazi zile. Lakini baada ya kujiunga na kikundi, shughuli ilikuwa ikienda haraka, kwa sababu unajua siku zote kwamba umoja ni nguvu. Kwa hiyo tulipokuwa pamoja na wanaume, niliweza kufanikisha shughuli zangu za kilimo kwa uwepesi zaidi.
Funguka shambani, peta maishani.
Na unaweza ukanieleza uwiano wa jinsia kati ya kikundi chenu unawasaidia vipi au kukwamisha maendeleo ya kikundi?
Uwiano wa jinsia katika kikundi chetu haukwamishi, bali unaboresha. Kwa sababu unajua kwamba yako mambo mengi sana ambayo yanafanyika katika kilimo. Kwa mfano, kuna shughuli ambayo inafanyika shambani, ubebaji wa mbolea. Kwa hiyo pale wanawake wanaposhindwa kubeba ile mbolea, wanaume tunapokuwa na wanaume tunaweza kushirikiana kufanya ile kazi pamoja. Na pia ilikuwa inanisaidia kwa sababu nilikuwa narudi nyumbani na kuendelea na shughuli zangu kama mwanamke nyumbani, tofauti wakati tukifanya jinsia moja ya wanawake.
Funguka shambani, peta maishani.
Na je, wewe kama mwanamke, kikundi cha wakulima kimeboresha vipi shughuli zako za kilimo?
Kimeboresha shughuli zangu za kilimo kwa sababu tumekuwa tukishirikiana na tumekuwa tukifanya kazi kwa wepesi zaidi. Kwa ule muda ambao nilikuwa narudi nao, ule muda ambao nilikuwa natoka kazini, mara nyingi tulikuwa tunachelewa kurudi nyumbani. Nikifika nyumbani shughuli zinakuwa nyingi. Kuna shughuli nyingi za kuogesha watoto, kupika, lakini baada ya kujiunga na tukawa tunafanya kazi na jinsia mbili, tumekuwa tukifanya kazi kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nafanikisha shughuli za shambani na pia nyumbani kama mwanamke nilikuwa naweza kufanikisha shughuli zangu.
Funguka shambani, peta maishani.
Na je, una chochote cha kuwashauri wanawake au wanaume ambao wanasitasita kujiunga katika kikundi cha wakulima?
Ndio ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa napenda kuwashauri wale wanawake ambao hawajajiunga na kikundi kwamba waje kwenye kikundi, kwa sababu kuna manufaa mengi zaidi ambayo tumeyaona mimi mwenyewe nikiwa shahidi. Na pia napenda kuwashauri wale wanaume ambao hawajajiunga pia wajiunge. Na wale ambao hawajajiunga lakini wanawake zao wanahitaji kujiunga, wawape ruhusa ili waweze kujiunga na kikundi.
Na je, kwa haraka haraka, tangia umekuwa mwanachama, unaweza ukatuelezea faida gani ulizipata kwenye kikundi?
Asante ndugu mtangazaji. Faida ziko nyingi sana ambazo nimezipata tangu nilipoanza kujiunga na kikundi. Kwanza kabisa nimekuwa nikipata hela nzuri ambayo ilikuwa inaweza kutosheleza mahitaji yangu ya nyumbani. Nimetengeneza pia furniture, pia nimejiunga na vikundi vya vikoba. Kuna vikundi kijijini kwetu ambavyo vinanunua hisa. Nimekuwa nikipata hela nzuri za kuzungusha kwenye vile vikundi. Pia nimepata muda mzuri wa kukaa na familia yangu na kufanya shughuli zangu za nyumbani. Nimepata pia muda mzuri wa kuwaelezea wengine umuhimu wa kujiunga na kikundi. Tofauti na pale nilipokuwa nafanya kazi mwenyewe, nilikuwa sipati hata muda wa kuwatembelea wanawake wenzangu. Kwa hiyo nimepata muda mzuri na wengi wameamua kujiunga na kikundi na wengine wako njiani kuja kujiunga na kikundi.
Funguka shambani, peta maishani.
Na je, unadhani kipi kiboreshwe katika makundi yenu ya wakulima, yaani kuhusu uwiano wa mwanamke na mwanaume?
Ninachoomba kiboreshe kwenye kikundi ni kwa upande wa masuala ya uongozi. Kwa sababu kuna fikra potofu kwamba wanawake hawawezi, lakini wanawake tunaweza. Kwa hiyo ninaomba kwamba kwenye uongozi pia tujalie wanawake tupewe nafasi ya kwanza kabisa kwenye uongozi.
Asante sana dada Jeni. Bila shaka wasikilizaji wangu wamejifunza mengi sana kutoka kwako kuhusu uwiano wa mwanamke na mwanaume katika vikundi vya wakulima. Nikurudishie dada Rebecca ukiwa studio, nikiripoti kutoka Bangata Arusha. Mimi ni Wilgod Abraham wa Fema Radio Show.
Jipange. Fema Club na Fema Radio Show.
Yes, msikilizaji wa Fema Radio Show, baada ya kumsikiliza Jipange, muda huu hapa tunaenda kukutana na rafiki yetu Bwana Ishi. Kimsingi basi yeye anatupa Makavu Live, lakini nataka kujua sana leo Makavu Live ya Bwana Ishi yatakuwaje.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ruka juu.
Aha, kumbe ndio maana hata Majuka alikataa masuala ya uongozi. Kumbe uongozi mambo yenyewe ndo haya. Yaani kila siku ni matatizo, lawama juu ya lawama. Ha! Jamani, haya mambo nishawaeleza kipindi kilichopita, lakini baadhi ya wanakikundi hawataki hata kunielewa. Nishawaambia kwamba duniani kuna watu wa aina mbili, watu aina mbili. Yaani kuna me na ke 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 ke. Yaani kuna wanawake na wanaume. Na katika wanawake na wanaume, hata katika hesabu, yaani hesabu kuna ukichukua hesabu moja Ukagawa kwa mbili, yani unapata nusu kwa nusu. Ukienda kwenye masuala ya mazao, maana sisi ni si wakulima. Tunashukia masuala ya mazao. Ukienda hata kwenye mazao, kuna viroba vile vya kilo 50 50, yani 50 50. Ukijumlisha viroba vya mahindi vya kilo 50 na viroba vya mahindi vya kilo 50, unapata gunia moja la kilo 100, yani 100%, 100 kwa 100. Kwa nini watu mnashindwa kuelewa? Sasa kuna baadhi ya watu wanajiona wao ni zaidi kuliko wengine. Tukirudi kwa wao binadamu, yaani wanawake wao wanajiona wako juu zaidi ya wanaume, na wanaume nao wanajiona wako juu zaidi ya wanawake. Kumbe hapana, hesabu haisemi hivyo. Ili upate 100% lazima kuwe na 50 kwa 50, yaani kiroba cha kilo 50 cha mahindi na kiroba cha kilo 50 cha mahindi, ukivijumlisha pamoja ukavimwaga kwenye gunia moja, unapata gunia moja la kilo 100 lenye 100%, yani 100 kwa 100. Kwa hiyo hata katika maisha ya kawaida ya kibinadamu, kati ya wanawake na wanaume hakuna kufunikana. Tunaishi kwa kusaidiana, kwamba wanawake wana sehemu yao ya 50 na wanaume wana sehemu yao ya 50. Hata katika viroba. Sasa wewe kwenye masuala ya viroba unasema kwamba kuna kiroba cha kilo 70, kiroba cha kilo 80, unakitoa wapi kama sio lumbesa? Na kwa hiyo hata katika maisha ya kawaida hatutaki lumbesa. Wao lumbesa unautoa wapi? Hapa ni 50 kwa 50, 50 kwa 50. Basi.
Ruka juu. Unasikiliza Fema Radio Show.
Yes, baada ya kumsikiliza Bwana Ishi, msikilizaji, natumaini utakuwa umejifunza lakini pia umeburudika. Kama kawaida Bwana Ishi wanatupa burudani, lakini nikukumbushe kitu kimoja kabla tujamsikiliza Jembe Jembeni wetu wa leo, unaweza ukanitumia maswali yako yoyote yale kuhusiana na mada hii ambayo tunazungumza, lakini pia kuhusiana na msimu huu wa Fema Radio Show. Na ni rahisi sana, tuma maswali yako kupitia namba yetu ya 0753 003 001 au vipi, inakuwa fresh. Time hapa tuna tujiunge na ripota wangu Warren Shewene, anamleta Jembe Jembeni wa Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jembe Jembeni.
Asante Rebecca kutoka studio za Fema Radio. Wakati huu nipo katika ofisi za TAHA Arusha, ni Tanzania Horticultural Association, na leo tutazungumzia kuhusiana na uwiano wa jinsia kati ya wanawake na wanaume katika vikundi vya wakulima. Hapa nilipo niko na mkurugenzi wa TAHA, atajitambulisha na kutuelezea kwa uchache kuhusiana na TAHA, yani TAHA kama TAHA ni kitu cha namna gani haswa. Karibu.
Asante sana. Mimi ninaitwa Jacqueline Mkindi na nasema kwamba ni afisa mtendaji mkuu, ama kwa lugha za wenzetu wanasema ni Chief Executive Officer wa TAHA. Sasa tuiongelee kwanza TAHA kwa ufupi kwamba ni nini, ili wasikilizaji wetu waweze kutuelewa kwa undani. Sisi kwa ufupi ni asasi kilele ya sekta binafsi, na kazi zetu kubwa ni kuitangaza, lakini vile vile kuiendeleza sekta ya horticulture nchini Tanzania. Na mara nyingi tunaposema horticulture, hasa kwa Tanzania ambapo tasnia hii imekuwa ni mpya kidogo, watu hukimbilia kwenye maua. Unaposema TAHA, mtu anasema ile organization ya maua. Sasa naomba niweke wazi na bayana kwa wasikilizaji wetu kwamba tunaposema horticulture tunamaanisha mazao makuu matano: maua, mboga za aina zote, matunda, viungo, lakini vile vile mbegu. Na kipindi hichi saizi wametuongezea pia zao lingine ambalo tunaita roots and tubers ama viazi vya aina zote. Kwa hiyo kwa ufupi sisi tunafanya kazi na wakulima, wasafirishaji, wauza pembejeo, lakini vile vile wasindikaji wa mazao haya nchini Tanzania. Yaani tuko hapa bara, lakini vile vile na Zanzibar au visiwani.
Jembe Jembeni.
Na kuhusiana basi na uwiano wa jinsia kati ya wanawake na wanaume katika vikundi vya wakulima, tunazungumzia swala la vijana kujiunga na vikundi vya wakulima. Kuna sababu ya kulijadili swala la usawa wa kijinsia. Wewe unalizungumzia vipi?
Kwanza kabla sijaenda moja kwa moja kwenye masuala ya uwiano, labda niongelee kwa ufupi sana kwa nini vikundi. Kwa nini tunahamasisha wakulima wetu, whether ni vijana ama ni kina baba ama kina baba na kina mama, wakae kwenye vikundi. Kuna faida kuu tatu za wakulima wetu kukaa kwenye vikundi wanapokuwa wanafanya shughuli za kibiashara za kilimo. Faida ya kwanza ni ile tunasema kwamba kuwafikia kwa urahisi. Wakulima Tanzania tunapoongelea 80 million population ya nchi, 65% Ni wakulima wadogo wa wale wa Tanzania wanaofanya shughuli za kilimo. Sasa ukisema uanze kuwafikia hasa wakulima wadogo nchi nzima mmoja mmoja ni ngumu. Kwa hiyo wanapokaa kwenye vikundi inakuwa rahisi kwao kupata zile tunasema kwamba mafunzo mbalimbali ama technical support mbalimbali zinazokwenda kwao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunaongelea kitu tunachosema collective bargaining, kwamba ni rahisi kwao kwa kushirikiana wanapokuwa pamoja kuweza kufanya manunuzi mbalimbali, whether ni ya pembejeo ama mengineyo, kwa bei nafuu, kwa sababu watakuwa wanashare zile gharama. Lakini la tatu, kuna eneo tunalolisemea kwamba ni critical mass, hasa kwenye masuala ya masoko. Unapoongelea soko, sisi mkulima kuweza kupatiwa soko ni lazima awe na uwezo moja wa kuwa na volume ya kutosha, lakini ya pili aweze kusave lile soko kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanapokuwa pamoja, kuwatafutia masoko ni rahisi kwa sababu wanaweza wakajumuisha bidhaa zao na wakauza pamoja.
Jembe jembeni.
Unadhani vikundi ambavyo vina wanawake peke yao au wanaume peke yao vinafanikiwa zaidi kuliko wakiwa mchanganyiko?
Sidhani kama idadi ya wanaume ama wanawake ndani ya kikundi inaweza ikawa ina affect labda tija katika utendaji kazi ndani ya kikundi. Tunasema kwamba ni vizuri wakafanya kazi pamoja, yani kuwe na wanawake na wanaume washirikiane katika kutenda kazi. Lakini huwezi ukasema sasa kwamba lazima 50% wawe ndio wanawake, 50% ni wanaume au kwa numbers, hapana. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba wanawake wana strengths zao na wanaume wana strengths zao, hasa katika kilimo. Sasa zinapojumuishwa zile, kwa kweli tunasema kwamba tija hasa katika uzalishaji unakuwa mkubwa.
Jembe jembeni.
Tuongelee labda masoko. Sasa hivi tunaongelea masoko sio ya ndani tu, tunaongelea mpaka masoko ya kanda. Sasa unaposema kwamba kuna soko la nyanya Mombasa, wakulima wa nyanya, embu twendeni mkaangalie soko la nyanya Mombasa. Mwanamke anaweza ikawa ni ngumu kwake, wanawake wakulima, kutoka na kwenda Mombasa kuangalia masoko. Lakini kama kikundi kina wanawake na wanaume, wanaweza wakagawana majukumu kwamba okay, wanawake tufanye kazi hizi, wakati wanaume kwenye kikundi nendeni Mombasa ama nendeni Dar es Salaam mkaangalie masuala ya masoko. Kwa hiyo tunasema kwamba ule mgawanyo wa kazi katika vikundi unasaidia sana katika kuhakikisha kwamba shughuli zote zinafanyika kwa wakati na kwa bei nafuu. Hilo ni muhimu sana kuliangalia. Alafu kitu kingine pia ambacho tunaangalia ni pia ni masuala ya uongozi. Unakuta kwamba mara nyingi viongozi katika kikundi wanakuwa ni wanaume. Hilo pia tunasema kwamba si sahihi sana, kwa sababu tunaposema wanawake ni wengi pia katika kilimo hasa cha horticulture, basi empowerment, na ndio maana sisi tunakazana pale kwamba mtu yote anaweza kuwa kiongozi ili mradi amefundishwa, amejengewa uwezo, afanye ile kazi. Kwa hiyo tunaposema ushirikishwaji wa wanawake isiwe tu ni katika kuchuma mboga, isiwe tu ni katika kugusa udongo, lakini hata kwenye usindikaji, maongezeko ya thamani, kwenda kwenye vikao kuchangia mawazo. Wanawake wanaweza pia kufanya swala. Lakini mara nyingi sana wanaweza kufanya masuala hayo. Mara nyingi unakuta kwamba wanawake ni wengi katika kilimo, lakini wengi wako wapi? Tukiangalia ule mnyororo wa thamani, wengi wako kule kwenye kugusa udongo, ndiko wengi walioko. Sasa tunapokuja huku kwenye pesa, maanake fedha haiko kule kwenye kulima sana. Fedha iko huku kwenye value add, kuongezeko kwa thamani. Wako wanawake wachache sana huku mwisho wa mnyororo wa thamani.
Jembe jembeni.
Tunawezaje kuhakikisha kwamba wanawake na wanaume katika vikundi vya wakulima wanafaidika kwa uwiano sawa kutokana na kilimo?
Kuna uwiano sawa kati ya wanaume na wanawake katika kufikia rasilimali ambazo zitawawezesha kuzalisha kwa tija. Kwa mfano sasa tunaongelea ardhi. Mara nyingi kwenye jamii unakuta kwamba ardhi ni ya mwanaume, ardhi ni ya baba. Kwa hiyo mama lazima aombe apate kibali cha baba ili alime, ama mtoto wa kike nyumbani, kuna familia nyingine hawezi kupewa ardhi, kwa hiyo wanapewa watoto wa kiume. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna vitu kama hivyo ambavyo inabidi sasa vibadilishwe kwenye jamii. Ama tunasema rasilimali maji.
Maji pia ni rasilimali muhimu sana katika kilimo. Kwa hiyo wote wawe tu na uwezo wa kuweza kufikia rasilimali zile za kiuzalishaji. Lakini kikubwa sana naweza nikasema wafundishwe, wawekewe bayana fursa ziko wapi, zinafikiwaje, fursa za masoko, fursa za uzalishaji, fursa za usafirishaji. Watakapowekewa bayana, basi wote wakulima wa kike, wanawake na wanaume wanaweza wakafanya vizuri sana.
Nikiripoti kutoka Tanzania Horticultural Association ya Mataha Arusha, mimi ni Warren Shewene wa Fema Radio na kurudisha kwako Rebecca. Asante.
Jembe Jembeni, Fema Club na Fema Radio Show.
Asante sana ripota wangu kwa kazi nzuri kabisa ya kumuoji jembe jembeni wetu wa leo. Msikilizaji wa Fema Radio Show, twende tukapate burudani. Namleta kwako Vanessa Mdee anakuambia come over. Come over and listen to Fema Radio Show.
Not real, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up?
Unasikiliza Fema Radio Show.
Waking up this Monday morning, time for a new start. Memories about my weekend past I spent in Funky Town. Vile uliniomba namba, mimi nilikataa. Roho ilikuwa giza, wewe uliwasha taa. Oh, I'm thinking about you, baby. And maybe you'll come over, baby. 'Cause you're my baby.
Fema Radio Show.
Come over, baby. Subirie, 'cause you're my baby. Come over, come over, come over, come over, eh. Come over, baby. When I'm here, 'cause you're my baby. When I'm here, come over, baby. Subirie, 'cause you're my baby. Come over, come over, come over, come over. Nami siamini.
Fema Radio Show.
Nakuwaza wewe, nakuwaza wewe. I'm going crazy, oh baby, crazy. Alinitete nateseka mi, lisiwe janga nikachekesha mi, yeah. Alinitete ninateseka mi, yeah. Lisiwe janga nikachekesha mi now. I'm thinking about you, baby. 'Cause you're my baby. You come over, baby. Subirie, 'cause you're my baby. Come over, come over, come over, come over, eh. Come over, baby. When I'm here, 'cause you're my baby. When I'm here, come over, baby. Subirie, 'cause you're my baby. Come over, come over, come over, come over.
Fema Radio Show.
Nimebakizwa na umwemweru, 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 mweru, mweru, eh, mweru, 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 I'm thinking about you, baby. And maybe you'll come over, baby. 'Cause you're my baby.
Fema Radio Show.
Come over, baby. Subirie, 'cause you're my baby. Come over, come over, come over, eh. Come over, baby. When I'm here, 'cause you're my baby. When I'm here, come over, baby. Subirie, 'cause you're my baby. Come over, come over, come over, come over, eh. Come over, baby. When I'm here, 'cause you're my baby. When I'm here, come over, baby. Subirie, 'cause you're my baby. Come over, come over, come over.
Fema Club na Fema Radio Show.
Wendo Mdundo.
Sema na Fema.
Yes, msikilizaji wa Fema Radio Show, ni wakati wa kusema na Fema, sehemu ambayo unapata kusikia ujumbe wako mfupi ukisomwa hapa kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Naanza na SMS ya kwanza. Huyu hapa anasema, kama tunavyofahamu katiba ni mwongozo, kwa hiyo kila kikundi kikiwa na katiba yake ni vizuri zaidi, kwani katiba inamweka kila mwanakikundi katika mstari ulionyooka. Message nzuri, lakini kutuandikia jina lako na sehemu unayotoka. Huyu mwingine anasema katiba inasaidia kuwepo kwa usawa, kulinda haki za wanakikundi na kupunguza migogoro. By Eddie Eli from Bukoba.
Edi, asante sana kwa message nzuri kabisa. Huyu hapa anasema Juvensia Msiagi wa Kigoma, kikundi kinahitaji kuwa na katiba ili kuwa na mwongozo wa wanakikundi, kutambulika na kuheshimika kwa wanakikundi na jamii kwa ujumla, na tatu, kupata fursa kirahisi kama mikopo. Ni kweli kabisa. Message nyingine hapa anasema naitwa Jamali, mambo vipi? Nipo Kitama shuleni Tandahimba. Sisi tunasema mambo poa sana. Katiba ni mwongozo, kanuni na taratibu. Amejibu kifupi kabisa lakini yuko sahihi kabisa. Message nyingine anasema Elisha wa Ivo Mbinga, ni muhimu kwa kikundi kuwa na katiba, kwani katiba ndio inayobeba majukumu ya kikundi na wanakikundi kwa ujumla, kama vile nini kikundi kinafanya, kitayafanya na ni kwa utaratibu gani, hivyo kuepuka uwezekano wa wajumbe kuhisi wanachofanya ni kwa maslahi ya wachache. Message nzuri na ukweli kabisa kutoka kwako Elisha. Na msikilizaji wa Fema Radio Show, kama ilivyo kawaida, kila wiki tunamtaja mshindi kutokana na swali ambalo tuliuliza wiki iliyopita. Na kwa leo basi mshindi wa zawadi ya wiki si mwingine bali ni Ashraf Kaspari kutoka Ruangwa, Lindi, kijiji cha Liuguru. Ashraf, hongera sana. Naye alijibu basi swali letu kwa kusema zifuatazo ni sababu ambazo zinapelekea kwa nini kikundi kinatakiwa kiwe na katiba. Kwanza, katiba husaidia kikundi kuwa na msimamo mmoja usio na malumbano kwa wanakikundi. Pia katiba husaidia kupatikana kwa viongozi bora katika vikundi vya kilimo vya mazao ya aina yote. Na tatu, katiba husaidia kikundi kuwa na maendeleo mazuri iwapo tu katiba hiyo itafuatwa kama ipasavyo na wanakikundi wake. Meseji nzuri kabisa, na huyo basi ndo mshindi wa swali la wiki. Na wewe msikilizaji unaweza ukawa mshindi kwa wiki ijayo, na ni rahisi sana. Unasikiliza na kujibu swali letu la wiki, kisha unatuma jibu lako kwenda namba 0753 003 001. Na swali letu la wiki hii basi linauliza, unadhani vikundi vilivyo na wanawake peke yao au wanaume peke yao vina manufaa zaidi kuliko vya wenye mchanganyiko? Unadhani vikundi vilivyo na wanawake peke yao au wanaume peke yao vina manufaa zaidi kuliko vya wenye mchanganyiko? Na kujibu swali letu, andika neno radio cha nafasi, jibu swali letu, tuma kwenda namba 0753 003 001. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Unasema na Fema Radio Show, unashinda.
Fema Club na Fema Radio Show.
Ni muda wa mishe mishe za shamba, na msikilizaji wa Fema Radio Show tunaenda kukutana na kijana mwenzetu Nuru Geoffrey. Yeye basi anashirikiana na sisi changamoto alizokutana nazo wakati anaanza shughuli za kilimo.
Mishemishe za shamba.
Mimi naitwa Nuru Wilfred Geoffrey, ni mkulima kwa sasa hivi. Nimeanza kulima miaka, huu ni mwaka wangu wa 3 kulima. Ninalima sehemu moja inaitwa Old Moshi. Changamoto yangu mimi iliyonikumba wakati ninaanza kilimo ni ule wepesi wa kupata shamba la kufanyia kilimo. Kwa sababu wakati ninaanza kufanya kilimo nimeanzia kwenye shamba la kwetu, alafu lilikuwa linakodishwa. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kwa mzazi kuamini kwamba mimi ninaweza nikafanya kilimo kama kijana. Na kilichowatia hofu ni kwamba ni kijana aliyezaliwa mjini, amekulia mjini, sina experience ya shamba. Kwa hiyo ikajua kwamba sintafanya kilimo, ila labda naweza nikafanya kitu kingine tofauti na kilimo. Lakini ilikuwa ni vigumu kwangu mimi kuwa convince, lakini mwisho wa siku walikubali kunikabidhi, nikaanza kulima. Kwa hiyo nilivyoanza kilimo, nilianza kulima maharage na mahindi, eka moja mahindi, nusu eka maharage. Ile changamoto ambayo nilikuta mwanzo wakati wa kuchukua shamba ni kwa namna moja au nyingine limeweza kunijenga, kwa sababu niliweza kuwapa, wakajenga trust kwangu kwamba pamoja na kwamba ni kijana ambaye nimekulia mjini, ila ninaweza pia nikafanya kilimo kama kijana. Changamoto hiyo pia inaweza ikawa hata fundisho kwa vijana wengine kwamba watu wamechukulia dhana kwamba vijana hatuwezi kufanya kilimo, tunaweza kufanya tu labda biashara nyingine nyinginezo ambazo ziko mjini, lakini hata kilimo pia tunaweza kukifanya.
Mishemishe za shamba.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Yes, hiyo ndio ilikuwa Fema Radio Show kwa leo. Tulikuwa tunazungumza masuala mazima ya usawa wa jinsia katika vikundi vya wakulima. Msikilizaji, tumezungumza mambo mengi sana, nisingependa kurudia. Umemsikiliza Jipange wetu wa leo, lakini pia Jembe Jembeni akisisitiza umuhimu wa uwiano wa jinsi katika vikundi vya wakulima. Fema Radio Show ililetwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue, ANSAF pamoja na ACT. Kama kawaida ulikuwa nami Rebecca Gyumi, lakini kila siku nasema mwisho wa kipindi kimoja ni mwanzo wa kipindi kingine. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri.
Ruka juu.